Mwanakwetu ana dada zake binamu kadhaa ambao wanazaliwa kutoka kwa baba wa makabila mbalimbali. Maana Mwanakwetu ni tajiri wa mashangazi. Hata akiamua kuwataja dada zake hao binamu katika makala moja baada ya nyingine, makala zitakuwa nyingi. Mmoja wa binamu zake anayezaliwa na shangazi zake anaitwa Pensia Nyema. Mara kadhaa amekuwa akimtaja katika makala za Mwanakwetu. Kwa tabia zake tangu utoto, Pensia alikuwa ni binti mkimya mno, si mwongeaji sana, mwenye machache maneno, na hata kama anaongea basi kwa yule anayempenda. Hiyo ni aiba ya binamu huyo Mwanakwetu katikati ya miaka 30 40 iliyopita. Hiyo ni miaka mingi, msikilizaji wangu. Msikilizaji wangu, tambua kuwa ni siku nyingi sana. Haya ni kwa mujibu wa shajara ya Mwanakwetu yanakufikia hapo ulipo, msikilizaji wangu. Wakiwa wadogo ndugu hao, huyu Pensia alikuwa ni mpikaji mzuri wa chakula, hasa wali. Kwa kuwa yalikuwa mazingira ya pwani, uungaji wa vyakula ulikuwa ni wanazi tu. Nyakati hizo ulaji wa vyakula kwa mapishi yaliyoungwa na mafuta ulikuwa mdogo sana kwa makabwela, labda kwa mabepari waliweza kununua mafuta ya makopo. Mwendo ulikuwa nazi, machicha ya nazi, jalalani, vitu vifuu vya nazi kibao, huku vikisababisha mazali ya mbu. Wali wa Pensia Nyema ukipikwa hauwi ubwabwa, unakuwa wali mzuri, huku punje za wali huo zikihesabika vizuri moja baada ya nyingine. Sifa hiyo ya mapishi hayo Mwanakwetu anaikumbuka sana, maana yeye ni Mpogoro. Mpogoro ni wali bwana. Sifa hii ilikuwa binamu yake pekee hapo nyumbani, kwa hiyo Mwanakwetu lazima ikumbuke. Na hayo yalifanyika yalipokuwa makazi ya mzee Fidelis Makwega, babu wa Mwanakwetu. Wengine hawakujaliwa hata kuisogelea sifa hiyo. Kwao hawa wengine ulikuwa ni mapishi mabaya, na safari ya mapishi mazuri na mabaya ilikuwa sawa na mbingu na ardhi. Pensia alipopata dharura, maneno yalikuwa mengi. Ah, ubwabwa wa leo utazani wa wagonjwa wa Mwaisela. Msikilizaji wangu, Mwaisela ni jina la wodi mojawapo maarufu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Wakati huo haikuwepo Mloganzila. Pensia Nyema ambaye sasa ni mama wa watoto kadhaa, akikaribia kujukuu, akiwa ni afisa utumishi mwandamizi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye alikuwa na sifa nyingine. Wakati anapika alikuwa kimya jikoni na sauti yake ilisikika tu chakula tayari mezani katika sinia. Jamani, njoni mle. Palipakuliwa masinia mawili, moja la wanaume na moja la wanawake. Sinia la wanaume lilikuwa na watu wachache, hivyo baadhi ya wasichana waliongeza nguvu na kutupa mawe pangoni katika sinia la wanaume ili kuianisha chakula cha sinia la wanawake na la wanaume. Hapa Pensia aliweza kupima vipimo vya haki cha chakula hicho kila mara, na kila mara yalisikika maneno haya: jamani ye, hilo sinia la wanaume ongezeni chakula, wao wanakula sana. Hapo sinia la wanaume mezani, sinia la wanawake katika mkeka, na waungwana walianza kula wali uliohesabika punje uliopikwa na Pensia Nyema, binti wa Kingoni na Kipogoro. Maswali yalikuwa mengi, inakuwaje mapishi ya Pensia Nyema ya wali mazuri kuliko ya wengine? Kumbuka baba ni Mngoni, kwa mama ni Mpogoro wa Mbagala. Wadau nyumbani wakisema Pensia ni hodari wa kupika, hizo ni juhudi zake binafsi, na huyu ataolewa mapema. Hizi zilikuwa dua za kina Mwanakwetu kwa binamu yao. Mambo yakawa hivyo hivyo, na alipomaliza chuo kikuu Mzumbe, Pensia Nyema aliolewa. Ndiyo kusema dada wengine wa Mwanakwetu wakiwa jikoni, hapo tulisikia maneno mengi. Haya, leta chujio la nazi, leta chumvi, choteni maji, unga umekwisha. Jikoni ukishaona Pensia hayupo, kumbuka hapo hautotoka nyumbani hadi mapishi yakamilike. Mito hiyo itajirudia mithili ya santuri inayogoma kucheza usiku wa manane katika ukumbi wa muziki. Hawa binamu wote wa Mwanakwetu walikuwa na faida, sio Pensia peke yake. Hawa wahitaji wa kila mara walisaidia vijana wa kiume kuweza kujifunza kiasi namna ya kupika, Japokuwa walikuwa wenyewe walikuwa si wapikaji wazuri, lakini walimtoa mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Jamani, mjifunze funze hata kuchemsha chemsha, maana mkianza maisha yenu mtafakamia mapishi ya watu, mtalishwa na visivyolishwa. Hata wasichana nyinyi mjifunze funze shughuli za akina baba. Kuna leo na kesho, utatakiwa kuokoa jahazi. Hawa mabingwa wa kuita walipata nguvu zaidi baada ya kusikia Bi Gertrude Mongella kaingia katika mkutano wa Beijing mwaka 1995.
Kuna Waislamu hapa? Mmesoma Korani? Kuna aya 6,000 ambazo zinazungumzia haki ya mwanamke. Sasa hamjui, hamjasoma, hamwezi kuchallenge ya kwamba aya fulani nilikuwa nazifahamu kichwani, zingine nimezisahau. Aya fulani inamtaka mume akulipe wakati unanyonyesha. Kuna malipo jamani, kuna Waislamu wanaoelewa hivyo, upewe malipo. Inakutaka hata ukilala naye akulipe. Nilimwona mama mmoja sanduku limejaa kanga, analipwa kila mara, nalipwa na anadai tena. Baadaye yule mama alinichekesha akasema, huyu baba napomsikia tu kachepuka, mimi nadai. Kwa hiyo ndio maana mikanga imerundikana hivi.
Sasa ikiwa ni miaka 28 iliyopita tangu mkutano huo kufanyika nchini China. Jamani, mjifunze funze hata kuchemsha chemsha, maana mkianza maisha mtafakamia mapishi ya watu, mkalishwa na visivyolishwa. Hata nyinyi mabinti mjifunze shughuli za kina baba. Kuna leo na kesho, tutatakiwa kuokoa jahazi. Hayo Mwanakwetu anayakumbuka tu maisha ya nyumbani kwao Mbagala miaka karibu 40 iliyopita, yeye na ndugu zake akiwamo huyu binamu yake Pensia Nyema.
Wakristo, Genesis book 1 ni ya muhimu. 2 273 ile inasema Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, full stop. Kama hamjaisoma, hakusema ameumba watu, kaumba mtu mke na mtu mume, na akawaumba kwa sura yake. Wewe ni sura ya Mungu, mwanaume ni sura ya Mungu. Kwa hiyo tukishika hiyo tunawabana hata maaskofu. Tunasema sisi hamjatutetea, hamumtetei Mungu, tunapigwa, tunanyanyaswa, mnatuangalia, tunanyimwa elimu.
Mwanakwetu sikio leo anasema nini? Mwanakwetu sikio leo amekumbuka kisa hicho cha dada zake nyumbani kwao, akiamini kwamba sio kwamba mkutano wa Beijing ulikuja na kitu kipya, la hasha, bali ulikuja kuipa nguvu mijadala ambayo ilikuwa inajadiliwa na jamii nyumbani, shuleni na katika maeneo mengine. Huo mkutano wa Beijing ukiwapa nguvu dada za Mwanakwetu waliokuwa wanapika wali vibaya vibaya, lakini walitoa nafasi ya vijana wa kiume kujifunza kupika angalau kuchemsha chemsha, ili wasilishwe limbwata au litambulila kule Iringa baadaye wakiwa watu wazima. Ndiyo kusema mkutano wa Beijing ulisaidia vijana wa kiume wa wakati huo wawafahamu wanawake ni watu wa namna gani, ulimwengu wao na nini, na hata kuwalinda vijana wao kutoingia katika matatizo wanapokuwa watu wazima, ambayo mengine yanaweza hata kusababishwa na wanawake, kama ilivyo baadhi ya wanaume wanaweza kusababishiwa matatizo na wanawake na wanawake na wanaume. Popote ulipo Pensia Nyema, salamu tele kutoka kwa nduguyo Mwanakwetu, anakusalimia sana. Leo hii umesababisha amkumbuke Bi Gertrude Mongella na mkutano wa Beijing.
Kwa hiyo mimi nikawa nawaambia tutumie misingi, tuchukue na katiba za nchi zetu, kifungu cha 12 na 13 cha katiba yetu kinazungumzia juu ya usawa huu. Kwa hiyo tukisha bana maelezo yetu katika Korani, tukabana katika Biblia, tukabana katika katiba, nani anatoka hapo? Lakini tunapokwenda wanaume nini, Wanaume ndio wanazidi kupaa tena, mimi wananichukia. Nilienda kuwafungua wanawake macho hey, ili wafike mbinguni. Hao ni watoto wa Mungu hao. Wanapaswa kufika, na mnapowanyanyasa wanaume mnazidi kutenda dhambi, tena dhambi ya mauti.
Pia si nyema dada yangu na kujulisha kuwa Noeli ya mwaka huu hodi nyumbani kwako. Kwako Bi Gertrude Mongella, popote ulipo, nashukuru kwa kutuwakilisha vyema huko Beijing, China wakati huo. Mwanakwetu anauliza, ameona picha moja uliopiga na Kanali Muammar Gaddafi inamtia mashaka na wivu kwa urafiki wako na kiongozi huyu wa Libya ambaye ni marehemu. Ningeweza kumuuliza Gaddafi, lakini hayupo katika upeo wa macho yetu. Na kuuliza wewe bibi yetu mpendwa, tupe siri ya ujirani wako na kiongozi huyu wa Libya wa zamani. Je, jamhuri ilitoa kibali? Mwanakwetu upo?
Whoa, yeah, all right. Now some of the men will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Oh yeah. Now they will take you places that you wanna go on, and show you things that you've never seen before. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah, yeah. Na, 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 na. Maybe I'm poor, but it's you I really adore. If you won't accept it, then you can walk straight out the door. 'Cause all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Now some of the men will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah, yeah. Na, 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 na. All I have is love. Love, love alone. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. All I have is love. Yeah, yeah. All I have is love. Love and love alone.
Kumbuka tu Mama Pogoro wa Mbagala. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
All I have is love. Is all